Dakika chache baada ya saa 2 usiku, barabara ya Juja Mtaani Eastleigh, mlipuko mkubwa ukasikika na kusitisha shughuli mara moja. Margaret ambaye alikuwa amewasili nyumbani kutoka mashambani akiwa mmoja wa mashahidi wa kwanza kufika kwenye eneo la shambulizi, mita chache tu kutoka kanisa la St Polycarp ambapo mtoto wa miaka 9 alifariki katika shambulizi lingine majuma mawili yaliyopita.
Ndio saa hiyo nikasikia mlipuko pwa. Sasa sikujua ni bomb ama ni mtungi ya gas ama ni nini, na nilisikia pande hii.
Na huku wengi wakijitokeza kuchunguza kilichojiri, mlipuko mwingine ukasikika, mara hii ukimjeruhi afisa mkuu wa polisi katika kituo cha Pangani ambaye alikuwa amewasili kuchunguza kiini cha mlipuko wa kwanza.
I'm safe, but some of my colleagues have been injured and taken to various hospitals. But we are trying to contain the situation and also try to cover the area.
Maafisa wa polisi wakiwa wanajaribu kutegua kitendawili cha yaliyojiri hapa.
Kama hawa ndio wamefika, alafu sasa wakati OCS ana organize, hata huyu hajatoka kwa gari, inalipuka mbele ya gari, kumaanisha inarushwa kutoka kwa hii gari, kwa hii nyumba I mean.
Lakini mko sure?
Alipokuja akaambia watu wote waondoke waende nyuma ya Land Rover. Land Rover ilikuwa hapa tumeketi. Waende nyuma ya Land Rover sababu hawajui kama kuna bomu ingine imesetiwa. Ikilipuka mtafanya nini? Hata hatukukaa sana, ingine ikalipuka.
Inakisiwa shambulizi la kwanza lilidhamiriwa kuvutia umati mkubwa na kuwalenga na shambulizi la pili. Kuwasili kwa afisa huyo wa polisi kwa haraka kukiwa kwa wengi ambao tayari walikuwa wanafurika mahala pale, ishara kwamba Wakenya bado hawajapata funzo kuepukana na maeneo ya milipuko kama hii.
Kanyanga, ingia naye.
Wataalamu wa bomu nao wakafika na mara moja kuanza kupekuapekua vifusi kwa ushahidi. Na asubuhi ya leo wakazi ambao walikuwa wameagizwa kutafuta malazi kwingine kwa sababu za kiusalama wakarejea. Mwangaza wa asubuhi ukiweka wazi kiwango cha uharibifu uliotekelezwa, milipuko hiyo ikiwacha mashimo haya ardhini ambayo nayo vilevile yalikuwa yanapekuliwa kwa ushahidi.
Kisha wakuja akasema watu wenye walikuwa pale kando wasonge huko, kunaweza kuwa ingine. Dakika 2 haikuisha, ingine ikaripuka, ikaripuka, tukaacha polisi mmoja amerushwa huko, amelala huko.
Kulingana na maafisa wa usalama, waliotekeleza shambulizi hilo walitumia mabomu ya kujitengenezea nyumbani, na kufikia sasa hakuna aliyetiwa nguvuni kuhusiana na kisa hiki, huku juhudi za kuwasaka na kuwashtaki wahusika wa zaidi ya mashambulizi 6 ambayo yametekelezwa jijini Nairobi pekee na ambayo yamepelekea maafa, majeraha na uharibifu wa mali zikiwa bado hazijazaa matunda. Huku majeshi ya Kenya yakiendelea kuripoti ushindani mkali dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab nchini Somalia, mashambulizi ya aina hii yanazidi kuibua hofu miongoni mwa wananchi, na huku Al-Shabaab wakiapa kulipiza kisasi, usalama wa nchi unasalia swala ambalo lazima lipigiwe darubini na kuimarishwa tena kwa haraka. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.